Nisikilize. Adui zako walikuwa wamepanga kitu kibaya, lakini Mungu amebatilisha. Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Usiku uliota unagombana na wanaume sio chini ya wanaume wanne.
Ni kweli.
Niko sawa?
Upo sawa.
Mmoja kati ya wanaume ambao walikuwa unagombana nao, huyu mtu anatoka kwenye familia yenu. Umenisikia vizuri eh? Huyu mtu ana maroho ya uganga. Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Ana watoto wa kiume hawa Ana watoto wa kiume wawili.
Wawili.
Umenisikia sawa sawa? Na wao wanakukaba kabisa, lengo lao ni kwamba wanataka wakuondoe kabisa duniani.
Ndio.
Kwa sababu wakati wao unazaliwa ulikuwa una neema. Unanisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Ulikuwa una neema ya kufanya mambo ya wiring, unafahamu mambo ya umeme?
Ndio.
Unanisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Mambo ya wiring. Toka unazaliwa ukiwa mtoto mdogo ulikuwa na hicho kitu ndani. Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Ulikuwa na hicho kitu ndani, yani ni nyota fulani imejificha kwa mbali sana. Lakini kwa sababu ya changamoto za familia ambazo ziko, umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Wakaamua kufanya uchawi, kuroga watoto wote. Sawa sawa eh?
Ndio. Hilo ni kweli.
Wakaamua kuwaroga watoto wote ili msiwe na mafanikio. Lakini hicho kitu ulikuwa nacho toka ukiwa mdogo. Mzee Filipo ninayekuambia mimi, ambaye ameshirikiana na hao wanaume kukukaba usiku wa leo. Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Lengo la yule baba ni kwamba wakuue kabisa ufe.
Labda mi hapo niseme kitu kimoja. Huyo baba yangu uliyemzungumzia anahusika na mambo ya waganga. Ila hilo jina silifahamu, na yeye ndiye alijaribu kuniingilia usiku kwa usiku wa leo. Napitia magumu.
Usiogope, Yesu atakusaidia, atakuokoa. Umenisikia vizuri eh? Yesu atakuokoa, ndio maana unaona mpaka sasa hivi amekufikisha hapa. Manake ungekuwa kule mtaani wangekuwa wameshakuondoa siku nyingi.
Ila ni kweli, ila nisingefika katika hili kanisa. Kiukweli mimi ngoja niwaambie, sasa hivi ningeshafariki. Na uhakika 100%.
Huo ni ukweli. Sasa kinachokuja kuleta shida, umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Kinachokuja kuleta shida ni ile nyota ambayo yuko ndani yako. Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Mambo ya wiring, haya mambo ya umeme, hujawahi kufanya au kutamani kufanya?
Ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana, hata baba yangu alikuwa anatamani kifanye kitu kama hicho.
Hata baba yako alikuwa anatamani ufanye hicho kitu.
Ndio.
Mungu amenionyesha hapa. Sasa vita inaendelea kwenye ulimwengu wa roho, ni kwamba wanataka watoto wawaue kabisa, muondoke dunia. Mwenzio yuko wapi?
Huyo hapo.
Sawa. Lengo ni kwamba wanataka wawaue kabisa, muondoke duniani. Msiwe na mafanikio kabisa, msije mkasaidia familia kabisa. Umenisikia sawa sawa? Babu yenu nyinyi.
Ndio.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Alikuwa na kipawa cha uchungaji.
Ni kweli.
Niko sawa?
Upo sawa.
Alafu babu yake na babu mwenye kipawa cha uchungaji alikuwa mtemi. Hapo sasa.
Yaani upo sawa.
Anayenipa hizi habari kwenye ulimwengu wa roho ni Mzee Filipo. Umenisikia vizuri eh? Ndio anayenipasha hizi habari sasa hivi. Kwa hiyo amekupiga kwenye ulimwengu wa roho, amekupiga mnaita form 6, sijui ndo robbery.
Kiukweli leo nilikabwa hadi nikaamka, nikashtuka, ila nikamwamsha na John nikamwambia amka tuombe, kwa sababu alijaribu kunikaba sana sana.
Alijaribu kukukaba sana.
Ndio.
Filipo ndo anayenipa maelekezo haya.
Sawa.
Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Mzee Filipo ananiambia ana watoto wa kiume wawili. Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Mzee Filipo ananiambia babu yenu nyinyi alikuwa na kipawa cha uchungaji.
Ni kweli.
Alafu babu yake na huyo babu alikuwa ni mtemi.
Ndio.
Roho ambayo inatawala kwenye familia yenu ni roho ya kiganga.
Ni kweli.
Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Oh, ndio maana mambo mawili yanayojitokeza kwenu ambayo yanaleta mtafaruku, sio kwenu tu, hata kwa baba yenu.
Ndio.
Wanashindwa kuelewa ni kwa sababu kuanzia kwa baba yenu nyinyi. Mzee Filipo ananiambia, atakachoniambia mimi nitawaeleza hapa. Umenisikia?
Ndio.
Kuanzia kwa baba yenu nyinyi. Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Alikuwa ndio ana roho ya Mungu. Umenielewa sawa sawa eh? Alikuwa na roho ya utumishi ndio.
Ndio. Ndio.
Kinachosababisha lile kusudi lisitimie ni kwa sababu kwenye hiyo hiyo familia alikuwepo chief.
Ni kweli.
Umenielewa sawa sawa?
Ndio.
Na kwa hiyo sasa mambo yanakuwa yanachanganyikana. Mara anaweza akaota ndoto ya kimungu. Ile ndoto kabla ya, ile ndoto ya kimungu kabla, yani I don't know how to niwaeleze namna gani ninavyoona. Yani zinachanganyikana. Yes, yani zinachanganyikana. Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Nakupa mfano kama anavyoniambia huyu mzee Filipo.
Ili tuweze kuelewana vizuri, sawa sawa eh? Anaweza akawa ni baba yako akaota ndoto. Umenisikia vizuri?
Ndio.
Akaota ndoto akahisi anayeongea naye ni malaika wa Mungu.
Ndio.
Alafu baada ya muda ile ndoto haijaisha, mambo yanabadilika, anashangaa ni miungu.
Ndio.
Hapo sio nimeelezea vizuri, mnanielewa vizuri eh?
Ni kweli. Ni kweli.
Niko sawa?
Ni kweli.
Sio kwa baba yenu tu, hata kwa nyinyi ni hicho hicho kinachowatokea.
Ni kweli.
Inakuja ni ndoto kama ya kimungu, kabla haijaisha inabadilika, inakuwa kama ya kipepo kipepo hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kitu kinachotokea, unisikilize, lile koba la utemi, unanisikia?
Ndio.
Sasa hapa kuna nguvu mbili ambazo zilikuwa zinashindana, nguvu ya utemi na roho ya Mungu. Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Lakini sasa kutokana na historia ya familia yenu, Filipo ananiambia, mimi siko kwenu.
Ndio.
Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Amesimama kwenye barabara la vumbi kabisa, amefunga kama kimilamila fulani. Umenisikia sawa sawa eh? Baada ya kuwa kuna kipindi ambacho mama yenu nyinyi aliumwa sana,
Nusu kifo ndo hadi alikuwa ana ujauzito, ule ujauzito ukawa umeharibika.
nusu kufa.
Yule mtoto akafa tumboni. Ndo mtoto wa mwisho. Mpaka sasa hivi mama hajawahi tena kupata mtoto. Ndio.
Akawa ameugua sana kama Filipo anavyonieleza hapa. Changamoto ambazo zilikuwa zinatokea kwenye familia zilipelekea msukumo wa watu kupenda sana kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Ni kweli.
Umenielewa vizuri? Hapo ndipo mzimu wa uchifu, umenielewa vizuri, wa utemi ukapata power.
Ndio.
Baada ya kwenda kwa waganga.
Yaani baada ya baba kwenda kwa waganga.
Umenisikia? Ehe, baada ya watu kuanza kutravel kwenda kwa waganga wa kienyeji akiwemo baba yako, umenisikia sawa sawa?
Ni kweli baba aliwahi kwenda kwa waganga kipindi niko form 2, nilikuwa naumwa macho. Yaani nikiangalia daftari hivi, yani nilikuwa natoa machozi, siwezi nikasoma vizuri. Nikapelekea, nikaenda hivyo mpaka matokeo yangu ya form 4 hayakuwa mazuri. Lakini ukiangalia darasani nilikuwa ni mtu mwenye uwezo.
Oho, mnaona uchawi ulivyo eh? Kwa hiyo sasa power ikawa imepatikana kwenye familia, zile roho sasa, ile roho ya utemi ikapata nguvu zaidi ya kutawala. Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Baba yako kuna ndoto moja aliiota, aliota anashindana na mtu ni mweupe, yani ni anaonekana kama malaika. Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Lakini sio malaika, ni mzimu wa yule mtemi wa kwenye familia.
Ni kweli huo mzimu ni kuna tunamuita kama shangazi yetu, kwa sababu nilimuuliza mzee ni kwa nini tukiwa tumelala tunaota mambo ya mizimu mizimu, afu nakuta labda ni mwanamke ndo anatufuata. Akaniambia kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa ni kama like dada yao, walikula mali zao kipindi wameachana na mume wao kule, na unajua hiyo kimila ya Kijaluo hairuhusu hata kidogo. Sasa ndo maana inawatesa, ndo maana hata sisi unakuta hicho kitu kinatufuata.
Anakuja kama ni mfano kama wa malaika, lakini ni mzimu. Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Licha ya kuwa familia yenu acha kabisa. Umenisikia? Sasa nisikilize. Filipo mwenyewe ananiambia haya. Unasikia eh?
Ndio.
Ananiambia kwenye familia yenu kuna kesi. Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Kuna kesi, kuna mtu aliuawa.
Ni kweli. Alikuwa ni mwanamke.
Unaona hii jela inayokutafuta?
Ndio.
Biblia inasema nawapatiliza wana maovu ya. Umenielewa eh?
Ndio.
Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho Filipo ananiambia kuna kesi, kuna mtu aliuawa.
Ndio.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio. Hapo siwezi nikajua, lakini huwa najaribu sana kumuuliza baba, lakini sijui kama ananificha, make mara nyingi huyo mwanamke huwa ananijia hata kwenye ndoto.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna mashtaka mengi ambayo yanaendelea, na ndio maana mnaona kuna vitu hamvielewi, mnapata misukosuko sana usiku, hususan mnapokuwa mmelala usiku. Ni mapatilizo ambayo yanatoka kwenye familia.
Ndio.
Ni kweli, si kila kitu baba anaweza akakueleza. Kuna vitu vingine ni siri. Umesikia sawa sawa eh?
Ndio.
Na ndio maana mnaona mnapata shida. Hata hili gereza linalokutafuta ni patilizo tu. Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Inatoka kwenye familia. Philip ananiambia.
Ndio.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Na mimi namng'ang'ania asije akaninilia hapa. Anieleze mambo yote niyaelewe. Sasa nisikilize. Nisikilize tena kwa makini sana.
Ndio.
Hii issue ambayo inaendelea kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Roho ambayo imetawala kwenye familia yenu ni roho ya uchifu na sio roho ya Mungu ile. Maana yake wamejaribu, wamehangaika, wameizima ile roho. Umenisikia sawa sawa eh? Na ndio maana mnaona nyinyi wote mnasintofahamu, mara vitu kama malaika, mara inamaliza inakuwa kama uchawi.
Ndio. Ndio.
Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Tatizo ni nini kwenye familia yenu? Filipo ananiambia. Mungu atawafungua. Mnasikia eh?
Ndio.
Atawafungua, atawatoa kwenye hayo maagano mazito ambayo mko familia nzima.
Ni kweli hata leo kipindi nilikuwa nakuja kanisani nilijaribu sana kusema na Mungu, nikamwambia Mungu, siku ya leo naomba uniguse, gusa maisha yangu ukaseme na mimi siku ya leo.
Mungu ndo amewagusa sasa siku ya leo.
Kwa sababu
Mzee Filipo ndo anatueleza ukweli wa kile kinachoendelea. Sasa nimeelewa.
Kwa sababu yani jinsi tunavyoishi na mwenendo tunaoenda, yani muda mwingine mimi sielewi. Yani sijajua.
Hauwezi ukaelewa. Unajua kwa nini hauelewi?
Ndio.
Ni kwa sababu kile kisasi bado kinatafuna familia. Na ndio maana unaona yule mtu bado anawafuata kama familia. Umenisikia vizuri eh?
Ni kweli hata baba naye ananiambiaga kwamba huwa anamuotaga huyo mwanamke anaitwa ndo walikula mali zao. Inasemekana kwamba aliuawa. Sasa hakunielezea kifo chake kilikuwa kimekuaje. Lakini nilimwambia kuna siku nimemuota amekuja, akawa ananiambia kwamba nimuulize babangu kwamba aniambie kama anamjua. Nikamuuliza akaniambia. Nikamuuliza wewe unamjua kama nani? Akaniambia kwamba yeye anamjua, ni sijui, aliniambia ni kama dada yake, sijui alikufa, sijui wakala mali zake.
Sawa.
Ndio.
Hamna shida. Mungu atawafungua kwa sababu nyinyi hamuelewi, kwa sababu kuna issue inaendelea kwenye ulimwengu wa roho, ni issue ya kifamilia. Umenielewa sawa sawa eh? Na ndio maana unaona roho za mizimu zinawafuata sana kwa sababu ya yule mtemi ambaye ni babu yenu nyinyi. Hamna shida. Wewe walikuwa wanataka wakuue lakini hautakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Umesikia vizuri eh?
Ndio.
Sasa kuna kitu mmeanza kukielewa kwa nini mambo yanakuwa mabaya. Ni kwa sababu historia yenu, historia ya familia yenu haikuwa nzuri.
Ndio.
Umesikia sawa sawa eh? Kuna dhambi ambayo ilikuwa inaendelea. Ila apostle atawafungua, mtakaa sawa. Ikiwezekana mnaweza mkaongea pia na baba yenu sawa sawa eh? Ili afanye jambo muweze kuvunja hilo agano.